Habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi tunapoweka katika channel yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, jua ya kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako. Bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani, zinakuwa zinakufikia. Bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment, unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Ibana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Wekundu Msimbazi, Simba Sport Club. Hapa nazungumzia wale mabingwa mara nne mfululizo kwenye kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara, pia mara mbili mfululizo akiweza kutoa kombe la FA, na kwenye klabu bingwa barani Afrika unazungumzia washindani katika nafasi ya robo fainali ambako walikuweza kuishia msimu ule uliopita. Sasa umeweza kushuhudia msimu huu wakiweza kutupa karata yao ya kwanza pale kwenye uwanja wa taifa wa Botswana walipokuwa wakiweza kualikwa na Jwaneng Galaxy. Mchezo huu uliweza kushinda Wekundu Msimbazi bao 2-0 kutoka kwa Tadeo Lwanga pamoja na John Raphael Bocco, huku mchezo wa marudiano ukienda kupigwa pale kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa ambapo mambo yalikwenda ndivyo sivyo, baada ya Wekundu Msimbazi kuweza kuruhusu kuweza kupigwa magoli 3-1 na kuweza kuondolewa katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, hatua tu ya awali, hata hatua ya makundi hawakuweza kuweza kuingia kwenye nafasi hiyo. Sasa baada ya mchezo huu kuweza kukamilika na Simba kutolewa klabu bingwa, mambo mengi yameweza kuzungumzika. Pia mwekezaji wa klabu ya Wekundu Msimbazi na mwenyekiti wa zamani wa klabu ya Simba kule kwenye upande wa bodi aliweza kuzungumza kitu chake, na mimi nimekusogezea hapo usikie kwanza hichi ambacho alichokisema Mo Dewji. Anasema kwamba kwa kuwa tayari sipo kwenye nafasi ya kufanya maamuzi, kitu pekee ninachoweza kufanya ni kumshauri mwenyekiti wa bodi kufanya maamuzi yanayostahiki kwa kupoteza mchezo wa leo. Hii haikubaliki. Unaona bana. Sasa kwa hiyo kwamba Mo alikuwa anashinikiza maamuzi magumu yaweze kufanyika kwa wale wote ambao walichangia mechi hii kuweza kupoteza kwa Wekundu wa Msimbazi. Ikiwa ni wachezaji wataweza kuwajibishwa, ikiwa ni benchi la ufundi pia wataweza kuwajibishwa. Sasa Simba rasmi itangaza kuweza kutoa maamuzi baada ya kipigo cha kizembe walichoruhusu dhidi ya Jwaneng. Unaambia kwamba Simba imeweza kumpatia mechi mbili tu kocha mkuu Didier Gomes da Rosa, ambayo ni mechi ya kwanza ni mechi ya Ligi Kuu Tanzania Bara ambayo atakiwa acheze dhidi ya Polisi Tanzania siku ya tarehe 27, itakuwa Jumatano pale saa 1 kamili usiku kwa saa za Afrika Mashariki kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Mechi hiyo ya kwanza, na mechi ya pili ni ya kombe la shirikisho hiyo ambayo imepangwa na GS Salo kutoka kule Algeria. Unaambiwa kwamba mechi hiyo pia inahesabika. Kwa hiyo endapo Didier Gomes da Rosa akiweza kufungwa hizi mechi mbili, kwa hiyo pale Wekundu wa Msimbazi utakuwa ni mkono wa kwaheri. Kwa hiyo itakuwa safari yake imeweza kuishia hapo. Na CEO Barbara pia ameweza kuthibitisha hili kwa kusema kwamba ukweli ni kwamba Simba ni timu kubwa. Haya yanayotokea hayakustahili kwa matokeo haya tuliyopata. Ni wazi kwamba Jwaneng ni timu ndogo, lakini tulipaswa kuweza kuwaheshimu. Benchi la ufundi kuweza kufanya kazi yao vyema. Tumempatia mechi hizi mbili kama sehemu ya kuweza kusahihisha makosa yake. Kama isipokuwa hivyo, basi hatuna budi kuweza kukaa kando. Bana, weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment. Unadhani kufungwa kwa Simba dhidi ya Jwaneng kumechangiwa na kocha Didier Gomes da Rosa ama ndio kwenda kumtupia mizigo ya lawama?